Nataka niseme na wewe jambo moja la baraka sana. Kwa habari ya panda mbegu njema. Sasa kwa nini tunatakiwa kupanda mbegu njema? Mara nyingi mtu yoyote yule, mkulima yoyote, anapokuwa ameliandaa shamba kwa ajili ya kuweza kupanda mbegu, siku zote hutegemea kupata kilicho chema, na hakuna mpanzi anayepanda kutegemea kupata mabaya. Kila mpanzi anapopanda mbegu hutegemea kuvuna yaliyo mema. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya panda mbegu njema, inakubidi uwe sehemu ya yule mpanzi ambaye alibeba mbegu zake na kuanza kuzipanda. Unapokuwa mpanzi, unaweza kupanda mbegu kwa mtu na ile mbegu ikaleta matokeo kwenye maisha yake. Na kwa kusema hivyo, ninaomba nipate kusoma katika kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa 5 mpaka ule wa 14 au na kuendelea. Luka mlango wa 8 mstari wa 5 mpaka 14. Tutapata jambo moja hapo. Biblia inasema kwamba mpanzi alitoka kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa. Ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka katika miiba, na miiba ikamea nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kulisikia na asikie. Wanafunzi wake, ukiendelea kusoma, wakamuuliza. Kristo Yesu akaanza kuchambua hizi aina ya mbegu. Tunaona zilizotua kwenye udongo mzuri, zile zingine ambazo zimetua kwenye miamba, kwenye miba. Tunaona zote zilikaa katika mfumo wa mpanzi, zilikuja kutokana na matokeo ya huyu mpanzi. Kwa hiyo huyu mpanzi yeye alichukua jukumu la kupanda mbegu, na kwa sababu alikuwa na jukumu la kupanda mbegu, ilimbidi aendelee kupanda mbegu yake bila kuangalia zilizoanguka kwenye mwamba, bila kuangalia zilizoanguka kwenye udongo mzuri, bila kuangalia zilizoanguka kwenye miba. Yeye alichokifanya, aliendelea kupanda mbegu. Hakuangalia mazingira ya mbegu yake itakwenda kutua kwenye udongo wa aina gani. Tunapozungumzia kwa habari ya kupanda kwenye maisha ya mtu yoyote, wewe panda lililo jema kwake. Haujui sana majira ambayo lile jambo litaenda kumea kwenye maisha yake likasaidia maisha yake. Ndio maana tunaposema panda mbegu njema, kusudio la kupanda mbegu njema ni kuyaokoa maisha ya mtu mwingine, ni kuyafanya maisha ya mtu mwingine yawe na rutuba, kuyafanya maisha ya mtu mwingine yaweze kuwa na mtazamo mwingine tofauti. Ndio kusudio kubwa la kupanda mbegu njema kwenye maisha ya mtu mwingine. Vitu vinaanza kufunguka kwenye maisha yako baada ya wewe kupanda mbegu njema kwa mtu mwingine. Unapopanda mbegu njema kwa yatima, utavuna yaliyo mema kwa jina la Yesu Kristo. Unapopanda mbegu njema kwa mgonjwa, utavuna yaliyo mema kwa jina la Yesu Kristo. Sinaongea na mtu mmoja hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema anza kupanda yaliyo mema kwa mtu mwingine by force, by power. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kanisa natakiwa kupanda mbegu njema. Hallelujah. We panda mbegu njema, my brother. Yaani we unapanda mbegu njema. Ikubalike ikatae, wewe cha kufanya endelea kumwagilia. Huyu mpanzi yeye alichokifanya, akasema iwe udongo, iwe miamba, iwe miba, mimi nitapanda mbegu iliyo njema. Swala la kuzaa ni swala la udongo kwenye maisha ya mtu, manake moyo wako ndio udongo wenyewe.
Haleluya. Moyo wako wewe ndio udongo. Unapopanda mbegu njema kwa mtu mwingine, anapolipokea, tunasema moyo wa mwanadamu ndio udongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna mtu utapanda jambo jema kwenye maisha yake, atainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema atainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nikisoma katika Mhubiri mlango wa 11 kuanzia ule mstari wa 6, anatuambia panda mbegu asubuhi na jioni, usiache kupanda, maana hujui zipi zitaota, za asubuhi, za jioni, au zote zitakuwa nzuri. Tusichoke kama kanisa, usichoke kama Mkristo aliye hai kupanda mema kwa watu wengine. Unapopanda mema, unajiwekea akiba yako mbele za Mungu. Unajiwekea benki yako inakuwa haiwezi kuisha, inakuwa kila siku inasoma namba kwamba huyu mtu alipanda lilo jema kwa aliyelia, huyu mtu alipanda jema kwa mtu ambaye alikuwa na machozi, huyu mtu alipanda jema kwa mtu ambaye alikuwa na msiba. Naye Bwana anaanza kurudi kwako, anaanza kuangalia uchumi wako umeyumba, anarejesha uchumi wako. Anaanza kuangalia afya yako imeyumba, anarejesha uzima. Anaanza kuangalia watoto wako wanahitaji ada, analeta ada kwa njia rahisi. Nasema panda lililo jema. Haleluya! Usichoke kupanda yaliyo mema. Nasema iwe asubuhi iwe mchana, wewe panda lililo jema. Amen. Uko hapo kwa sababu kuna watu walipanda mbegu njema kwenye maisha yako. Haleluya. Nasema uko hapa kwa sababu kuna mtu mmoja alifunga kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu mmoja alisema uokolewe na ukombolewe. Nasema vivyo hivyo, panda mbegu njema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.